Sasa guys, nimeona this story imenishangaza kweli. Jux kapata ujauzito, sijui surrogate, sijui amepandikiza, whatever it is. Sio kila mtu anaweza kupata ujauzito kawaida. Ukiwa unaweza kupata ujauzito kawaida, mwambie Mungu asante, because you don't know how it feels kutafuta mtoto na kukosa kawaida. You have no idea. Wengine wanapata hadi zile miscarriage, lakini kupandikiza mtoto ni kawaida tu, ni ile kwamba I can have a baby in a normal way, but if zinatumika sindano na njia ya teknolojia kukupatia mtoto. Wengine wanapata mtoto kawaida, wanatupa. Some of us tunatafuta watoto mpaka unaambiwa ulipe mapesa mengi for you to have a baby. Basi tu unamwomba Mungu akupatie. Kwa hiyo sio sahihi kukaa and make funny kwenye situations za watu. Mwenyezi Mungu amekupa wewe, amemnyima mwingine. Sio swala la kucheka mtu ambaye hana mtoto. Majina ya ajabu ajabu sio sawa jamani, tupunguze hizi vitu, zinauma. Kukosa mtoto kunauma, na Mwenyezi Mungu akikujalia kupata mtoto, mshukuru Mungu kwa njia yoyote ile. Watoto ni baraka, kids are blessings. Kwa tuache tabia za kucheka watu ambao hawana watoto. Mtasema wewe mwenyewe una mtoto sijui mgumba. I'm used to that. But I believe in God. Mimi nina imani sana Mwenyezi Mungu. Lakini it's not even fair. It's not even funny. Mnavyo mock situations za watu. Sio sawa. Saa nyingine mtu tuwe na hofu kidogo ya Mwenyezi Mungu. Kidogo. Sometimes just kidogo tu tuwe na hofu jamani, sio sahihi.